Kama umeingia tarehe 1 mwezi wa 9, Bwana bado ako na mpango na wewe, na Bwana ako na makusudi fulani ya kukupeleka mahali. So sijali jinsi ambavyo unaona mambo yakiwa, jinsi ambavyo unaona hali ikiwa ngumu katika maisha yako, lakini Bwana ako na mpango mwema katika maisha yako. Kuna ujumbe ambao nimekuletea siku ya leo, nataka kugusia kidogo kuhusu the signs of spiritual sickness. Signs of spiritual sickness or spiritual illness. Kama jinsi ambavyo tunaelewa ya kwamba mwanadamu, ili ya kwamba mwili wa mwanadamu kuwe na afya ama kuwe na maisha mzuri, unahitaji lishe bora na unahitaji mazoezi. Vile vile vitu ambavyo unaelewa ya kwamba mwanadamu anahitaji ili ya kwamba afya yake ikawe mzuri. Vile vile kuna mtu, the inner man or the spirit man, mtu wa rohoni. Na mtu wa rohoni huyo, kama mtu ameokoka, pia anahitaji lishe bora, anahitaji lishe bora ya mambo ya kiroho, ili ya kwamba mtu huyo akaweze kuwa sustained ama akakuwa na afya njema, akuwe na afya bora katika ulimwengu wa roho. Na that's why I want to speak about spiritual illness, the signs of spiritual sickness or illness. Pendwa, Biblia kuna mahali inatuhimiza ya kwamba be sober, be sober and vigilant, be sober and vigilant, be sober and vigilant. Yaani kuwa sober ni kuwa unajisikia kila mara ya kwamba haujatupa mbao. Unajua sober ni opposite of ya neno ulevi. Mtu ambaye ni mlevi or a drunkard man hayuko sober, yaani hayuko sober hata akitembea kwa barabara. Kuna mambo inaweza fanyika na akose kuelewa. Kuna mambo anaweza fanya na akiwa macho kavu, ukimwambia alifanya atakwambia, yaani hata atasema unamsingizia kwa maana hana ufahamu kama kweli alifanya ama unamsingizia, maana hayuko sober. Lakini katika ulimwengu wa roho, Bible inatuhimiza kwamba tukue hali tunajisikia, unajielewa wewe ni nani, unaelewa uko position gani, unaelewa kweli uko umeshikana na neno la Mungu, kweli umesimama katika makusudi ya Mungu ama unaishi kivyako. Unaelewa, yani unaelewa mapema ile mpango shetani anakupangia na unasimama in a position kuipangua. Be sober, mpendwa. Mtu akiwa sober hawezi akabebwa kama ajui. Kama umelala unaweza, kuna usingizi fulani mtu akilala anaweza hata akabebwa akatolewa nje. But if you are sober, yani kitu hakiwezi kikafanyika hivi. Yani nyuma ya kuelewa kwako, you will understand everything. So the signs of spiritual sickness. Kama wewe ni mgonjwa kiroho, watu wengi sana ni wagonjwa kiroho. Kweli wameokoka, wanasema wanaenda mbinguni, kweli wanaenda kanisani, lakini ni wagonjwa kiroho, yani they are sick. They need attention, divine medical attention ya kuwahuisha, to weaken them. The Bible says in the book of Psalms that the body profiteth nothing. It is the spirit of God that quickeneth. Kuna watu wengi sana kweli waliokoka, lakini sasa wako katika mwili. Na kuwa katika mwili ndio saini ya kwanza ya kuonyesha kwamba you are sick spiritually. Because the Bible says in the book of Romans 8 ya kwamba carnality is enmity to godliness, ya kwamba umwili ni adui ya Mungu. Kuwa na mwili sana utakuwa adui ya Mungu, maana hautasikia sauti ya Mungu, so utaenda kulingana vile mwili inataka. Mpendwa, nilisema last Sunday ya kwamba wewe sio mwili ambao tunaona, you are a spirit. You are a spirit. And that spirit ndio inaishi milele. Hiyo roho itaacha mwili. Mwili kwao ni hapa duniani. So mwili unaweza behave vile unataka. Mwili ni mchanga tu. Si mtu akikufa akizikwa, within few days mwili inakuwa mbolea. Kwa maana mwili ndio imetoka kwa mchanga. Lakini hiyo spirit man ndio unafaa sana uconcentrate na yeye. Unafaa kuconcentrate sana spirit man. Maana mwili ni kama tu yani ile container ambayo huwa inabeba product. Product yenyewe halisi ndani mwako ni hiyo roho yako ambayo anakaa ndani mwako. Hiyo ndio product ambayo huwa inaonekananga kule mbinguni.
Ndio Bible inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana moyo katika Bible ni spirit man, the spirit man in you. So usipo concentrate sana na kulinda your spirit man, hauna future. Nikisema future, watu wengi wanatazamia future hapa duniani. Kwani hapa duniani mpendwa, ataishi miaka mingapi? Biblia imerekodi mtu mwenye haki ataishi miaka 70, Mungu akifurahia akimuongeza ingine. So na mbinguni tutaishi miaka yote. Kama ni kwenda heli utaishi miaka yote. Yaani utaishi miaka yote huko. So what is 70 years? Miaka 70 ni nini? Kitu kidogo sana mbele za Bwana kulinganishwa na ile ufalme ambao tunaenda kurithi pale mbinguni. So first sign ni kuishi katika mwili, yaani kupenda mambo ya mwili sana. Kupenda mambo ya mwili. Yaani kupenda mambo ya mwili ambayo yaliyo kinyume na neno la Mungu. Kupenda kutunza mwili kuliko kutunza roho. Kupenda kulea mwili kuliko kulea roho. The second sign ni lack of spiritual hunger. Hunger, kukosa, yani kukosa tamaa ama kiu ama njaa ya mambo ya kiroho. Wacha nikusomee in the book of Matthew chapter 5 verse number 6. Biblia inasema ya kwamba blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Ya kwamba wamebarikiwa, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Huyu ni Yesu mwenyewe ambaye anasema ya kwamba wamebarikiwa wale walio na kiu na njaa ya haki. Haki ni neno la Mungu. Haki ni maneno ya Mungu. Haki ni spiritual practices. Wewe sema, yani hiyo ndio sign ya kwanza ya kwamba you are healthy. Kama uko na njaa ya maneno ya Mungu, uko na njaa ya kusikia neno. Siku ya leo watu wengi hawana njaa ya kusikia neno. Mtu akiweka channel kwa TV akiona na mahubiri anapita mbio akienda. Mtu akienda Facebook akisikia mahubiri anapita mbio akienda. Maana watu wengi hawana njaa ya neno la Mungu. Watu wengi hawana njaa ya neno la Mungu. Wengi kweli wameokoka, lakini watu wengi sasa wanataka kusikia mambo ya kuwafurahisha, mambo ya kuwachekesha. Watu wanapenda jokes, mpaka hata wachungaji wengine wanaingia kwa jokes sasa kufurahisha watu. Mpaka wachungaji wanafanya kanisa kuwa mahali pa kujoke. Kweli kucheka sio vibaya, ni vizuri, maana kuna joy ya Mungu. Lakini sasa kuna extreme fulani ukipeleka inakuwa sasa ni kama mzaa. Na Wakristo wengi sana, watu wengi wanapenda mzaa. They are not, hawana ile njaa ya neno, ile kiu ya neno. Kusikia tu sometimes unasikia leo ningeenda maombi, at least niombe 30 minutes. Niende mbele za Bwana, at least nisome neno la Mungu. Hiyo njaa mpendwa ikiwa imeondoka ndani mwako, hiyo kiu ikiwa imeondoka ndani mwako, wewe umeanza ku develop spiritual sickness na unahitaji msaada wa dharura ya kwamba mbingu ingilie ikakufanyia first aid, ikakuponye. Ndio umesikia Yesu anasema wamebarikiwa, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Wewe unakuanga na njaa ya neno la Mungu. Wewe unakuanga na njaa ya maombi, spiritual practices. Wewe kweli unakuanga na njaa ya kusoma neno, ama bora huko tu, bora tu umeenda kanisa, bora umefanya mambo yako? Na vile nimekuja kujifunza ya kwamba Mkristo yeyote asipokuwa serious na mambo ya Mungu, asipokuwa serious na kutafuta Mungu, asipokuwa serious, yani if you are not a God chaser, Mungu pia hatakuwa serious kwa mambo yako. Watu wengi wanataka mbingu intervene katika mambo yao, but they are not serious concerning the kingdom of God. They are not serious. Yani hata ukiangalia ile wokovu anasema ameokoka, hakuna ladha ya seriousness. Yani hakuna program yoyote ambayo mtu amejiwekea ya spiritual practice ya kutafuta Mungu. Uko programless unless kanisa yenu iweke program fulani. Wewe hauna program yoyote ya kusoma neno. Mpendwa, huwezi ukaamka asubuhi ukaenda kazini na short ama nguo ambayo umelala nayo, night dress, kwa sababu haukuwa na time ya kuvaa mzuri kwenda kazini. Hauwezi ukaamka asubuhi ukose kunywa chai kwa sababu excuse tumechelewa kwenda kazini. Program za mwili watu wanajua kuzipanga sana. Yaani huwezi kosa kupanga. Huwezi ukaamka asubuhi ukose kupiga meno mswaki ati kwa sababu umechelewa kwenda kazi.
Kuna wanadada wengine anakaa kwa kioo 30 minutes akijipodoa. Hawezi akafanya akakosa kufanya hivyo kwa sababu hana time, lazima anasema kujimaintain. Lakini huwezi pata nafasi tu ya kusoma neno la Mungu hata dakika 20. That's mean you are joking. Haujachukua mambo ya Mungu kuyaweka mbele. Bible inasema seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Lakini kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ndio umesikia wale walio na njaa ya haki. Ndio hiyo ni sign kwanza ya kwamba you are healthy. Kama mambo ya Mungu huwa hayakusumbui, wewe uko na ugonjwa mpendwa. Allow me just to speak this. Uko na ugonjwa mahali. Kama mambo ya Mungu ukisikia ukiambiwa maombi unasikia umekwazika, wewe uko na ugonjwa katika ulimwengu wako wa roho. Mtu wako wa roho anahitaji repair. Ukisikia ati kusoma neno unakwazika, uko na ugonjwa hata kama umeokoka. Tafadhali nikubalie, niruhusu nikwambie hivyo. Nimekwambia mtu hawezi akaenda kazi na night dress kwa sababu hakuwa na saa ya kuvaa nguo mzuri. Lakini sasa Bible inasema seek first the kingdom of God. Na unaweza kosa dakika hata 20 ya kuomba. Ukiamka asubuhi una nafasi ya kupiga mswaki, kukunywa chai, kuvaa mzuri, lakini nafasi ya kuomba hata dakika 10 kuambia Mungu niongoze kule mbele ninapoenda hauna. Kama hautakuwa serious na mambo ya Mungu, Mungu pia hatakuwa serious na mambo yako. Ndio unaona mbingu imechelewa kuintervene katika maisha ya watu wengi. So that is the first sign ya kwamba if you don't have hunger, kama hauna njaa ya neno la Mungu, kama hauna kiu. Kuna watu walikuwa na njaa hapo mwanzo, wengine walikuwa wanaomba sana, wengine walikuwa wanataka aende tu mahali asikie mhubiri akihubiri, wengine walikuwa wanataka aende tu mahali asikie mwalimu akifundisha neno la Mungu, lakini siku ya leo hiyo njaa iliondoka. The book of Psalms chapter 42 verse number 1, Bible says, as the hart panteth after the waters, water brook, so panteth my soul after thee, O God. Huyu ni Daudi anasema, kama vile ayala avioneavyo kiu vijito vya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, ewe Bwana. Huyu jamaa alikuwa desperate, desperate. Inafaa ufike mahali sasa ukuwe desperate ya Mungu. Kuwa desperate ni kusema ya kwamba uambie Mungu, I cannot manage my life without your intervention. I cannot manage my business without divine intervention. I cannot manage my marriage without divine intervention. Yaani kuwa desperate na Mungu ni kumaanisha kwamba mpendwa, hauna plan B. Kristo wengi kweli wanaenda mbele za Mungu lakini wako na plan B. Anajua niko na Godfather. Godfather akifail niko na ongo. Yaani wewe uko na plan mingi na unaita Mungu. Wachana tu na Mungu sasa, hiyo plan nyingine, uende hizo plan zingine. Maana Bible inasema kwamba Mungu ni mwenye wivu sana. Mungu anakuanga na wivu sana. Hatakangi ya kwamba mtu ajitengeneze kama Mungu kengine kando, ati yeye akifeli sasa ataanguka na hako. Mungu anataka yani u make decision useme ni Mungu na ni Mungu peke yake. Ni God na ni God alone. Yani unakuwa desperate, unamwambia Mungu ukikosa kukuja mimi nitaaibika. Na kweli anaangalia katika moyo wako, haujajitengenezea kama Mungu kengine mahali ati yeye Mungu akichelewa utaenda hapo. Hapo ndipo Mungu anaanza kuingilia katika maisha ya watu. Wapendwa, that's a very risk decision ambayo wengi wetu tumefanya, ambayo hata mimi nilifanya nikasema ya kwamba Mungu kama hautaonekana katika maisha yangu, sasa let me die like that. Kama hautajidhihirisha katika maisha yangu, sitaenda kwa mganga, sitaenda kwa wapiga ramli, sitaenda kwa mtu yoyote. Maana Biblia inasema kwamba Biblia inasema alikuwa mtoto sasa ni mzee, hajawahi ona mwenye haki wala mtoto wake akiombaomba mkate barabarani. And David was a man like you and me. Biblia inasema kwamba Elijah aliomba earnest prayer na mbingu haikunyeshesha mvua miaka 3.5. Na tena akaomba mvua ikaonekana. Na wao watu ni watu kama wewe na mimi. Mbona wewe usifanye decision kama hiyo, useme ya kwamba sitaenda katika miungu ya kigeni, nitasimama na Mungu katika hii situation. Kama Mungu, yani ni ukuwe desperate ya Mungu. Kuwa desperate kusema ya kwamba hauna plan nyingine mpendwa. Ndio jamaa anasema ya kwamba moyo wangu unakuonea haya. Moyo wangu, as the hart panted for the water brooks, so panted my soul after thee, O God. Moyo wangu unakuonea kiu kama vile ayala avioneavyo vijito vya maji kiu. Ayala akiwa na kiu lazima atafute maji mahali ambapo zitapatikana, mahali maji itapatikana. Hata kama ataenda distance gani, lazima atatafuta hiyo maji mpaka aipate. Kweli ukiwa na neno la, ukiwa na kiu ya Mungu, Unamtafuta design gani? Je, unatafuta neno lake? Je, unaingia kwa maombi? Je, unasikia neno lake? Na point 3, lack of strength in spirit. Ukisikia kwamba hauna ujasiri, hauna strength katika ulimwengu wako wa roho, you are weak. Hiyo inamaanisha kuna virus fulani imeanza kukula your spiritual area. And the Bible says in the book of Ephesians chapter 6 verse number 10, inasema ya kwamba finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might, ya kwamba iweni hodari katika Bwana na katika nguvu za uweza wake. Biblia inatuhimiza zaidi ya 365, be strong in the Lord. Be strong, haijalishi unapitia nini. Pendwa, hii strength ambayo inasemekana hapa sio strength kwa sababu uko pesa iko kwa mfuko, ama strength kwa sababu uko vizuri kwa bank, ama strength kwa sababu biashara inafanya mzuri. Hiyo ni spiritual strength ambayo hiyo element ni Mungu peke yake anaipeanaga. Ukimwamini Mungu kuna strength fulani ambayo anaweza kupatia na boldness. You can face tomorrow with a lot of boldness. Watu wengi wako na mashaka katika mioyo yao kwa maana hata hawajui kesho itakuwa namna gani. Watu wengi wako na mashaka. Wazazi wengine hawajalipa school fees na anasikia akiwa na uvivu katika moyo wake. Be strong in the Lord. Nimekuletea neno la Bwana. Be strong in the Lord. Bwana atafanya njia. Be strong in the Lord. Hata kama hauoni hiyo njia itatokelezea wapi, be strong in the Lord. Kuna njia inaenda kupatikana. Be strong. Don't fear anything. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na ukiwa strong sasa unaanza kuvaa silaha za Mungu za kupinga hila za shetani. Maana hila ya kwanza shetani anakuuzianga uoga. How will you manage this marriage? Vile imejaa na kisirani. How will you manage this business? Vile uchumi iko mbaya. Yaani shetani anakupatia, anaanza kurusha ndani yako mishale ya ideas, negative ideas. How will you manage hii kazi ambayo umeajiriwa juzi na imejaa na kisirani? Unaanza kuingiza uoga. How will you manage this marriage ambayo umeingia na wewe bado ni mchanga na unaona mambo imeenda kombo? Biblia inasema be strong in the Lord. Na utafute silaha na uvae silaha za vita na uanze kupigana hizo vita. Ukivaa silaha inamaanisha you are ready to fight the battle. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwenu sisi si kwa juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Unaona vile tunapigana na maroho mengi. Tunapigana na ufalme ambao umejipanga. Uko na strategies. Shetani tafadhali sio mjinga vile unafikiria. Shetani alikuwa mbinguni na akakaa huko. Na akajua vile ufalme wa Mungu una operate. Na akafukuzwa huko akakuja kaa hapa duniani. Sio tunajaribu kuinua shetani. But I'm just trying to tell you the intelligence ambayo shetani yako nayo kuruin your destiny. So usipojipanga vizuri na silaha za kiroho mpendwa, ukiendelea kaa hapo kingoja Mungu akuje, utakaa sana. Ndio Bible inakuhimiza be strong. Ukiwa na wakati utasoma hiyo book of Ephesians, ujue hizo silaha ambazo zimeandikwa. Kuna neno, kuna imani, yaani kuna silaha mingi sana hapo ambazo zimetajwa. Usipokuwa na hizo utakuwa weak na shetani atakuwa na advantage juu yako. Anasema kuna ufalme mwingi ambao the kingdom of dark, the rulers of darkness of this world, against the spiritual wickedness in high places, the principalities, powers, ambazo ni strategies ambazo shetani ameshapanga ili ya kwamba akumalize. So be strong. Yaani na point ya nne ni the spirit of sluggish, roho ya uzembe, uzembe yani uzembe tu. You are not, yani ni kama umelala usingizi wa kiroho. Kuna watu wengi wamelala usingizi wa kiroho na mpaka wanangorota. Alikuwa anaenda kanisani akakwazwa, akasema hiyo kanisa siendi, akakaa kwa nyumba na akasema watu wanasema tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu. That's a great deception. Maana kuna mitume walikuwa na fellowship. Fellowship inasaidia sana kutia watu nguvu. Wewe sema tuliacha kanisa huku kuacha Mungu. Huyo Mungu unampata wapi? Na hata ukifuatiliwa mzuri hausomi neno, hauombi. Huyo Mungu unampata wapi?
Ndio nimekwambia wewe, sema in the book of 1 Peter 5:8, be sober and vigilant because your adversary the devil as a roaring lion walketh about seeking whom he may devour. Ya kwamba kuweni hali mnajisikia, kwa maana shetani anatafuta mtu wa kurarua. Akikupata kama umetupa mbao, anapita na wewe. Nikimalizia, kuna kitabu fulani hapa hivi nataka nisome, alafu tumalizie. Losing spiritual feelings. Ukikosa feelings za kiroho, wewe sasa utakuwa umeisha. In the book of Ephesians 4:17, samahani 18, 17, 18 and 19 inasema ya kwamba these I say therefore and testify in the Lord that you henceforth walk not as other Gentiles walk in the vanity of their mind. Msitembee kama jinsi mataifa yanatembea katika ubatili wa ufahamu wao. Anasema ya kwamba having the understanding darkened, being alienated from the life, wakiwa ufahamu wao umetiwa giza, wakiwa wameondolewa katika uzima wa Mungu. The ignorance that is in them because of the blindness of their heart. Maana kutofahamu kwao kuna upofu fulani ambao umewekwa katika mioyo yao. Hapa ninasema ya kwamba who being past feeling have given themselves over unto lasciviousness to work all uncleanness with greediness, ambao wakisha kufa ganzi. Past feeling, umekwisha kufa ganzi. Kuna Kristo hapo mwanzo ulikuwa unaingia kwa dhambi, unasikia unahukumika katika moyo wako. Ukiongelesha mtu vibaya unahukumika katika moyo wako, unasema kwa nini nimemwongelesha hivyo? Yaani ukiingia katika dhambi fulani ulikuwa unahisi katika moyo wako I have wronged somewhere. Unaenda mbele za Mungu, unatubu, unalilia Mungu. Lakini ilifika wakati ukazoea dhambi mpaka ukakufa na ganzi, past feeling. Yaani wewe sasa unaishi maisha tu ni kama maisha hata ieleweki. You are past feeling, yani feelings za kiroho zilikufa zote zote kabisa. Hata unaweza fanya usharati na uende kanisani na usione kama ni big deal. Pendwa, hapo kuna ugonjwa ambayo imeingia. May God have mercy. Being past feeling, ambao umejiingiza katika mambo ya dunia. Ndio umesikia ikisema ya kwamba ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Unasikia kwa ufisadi iko na mambo ya uchafu kwa sababu ya kutamani. Mungu atuhurumie sana. Ningependa tuombe na wewe na Bwana atakubariki. Kama uko na issue yoyote ama shida ambayo inakusumbua, tuamini Mungu mpendwa. Mungu anaweza akabadilisha mambo. Mungu anaweza tingisha dunia mzima ili ya kwamba wewe upate kibali. Do not limit the power of God. Do not limit the power of God. Hata kama wewe ni mgonjwa, jaribu kuunderestimate nguvu za uponyaji za Bwana. Mungu anaweza kufanya muujiza mpaka hata wewe mwenyewe usituke. Wacha tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limetuhimiza, mfalme wa amani, ya kwamba tukue hodari katika Bwana, tuamke katika usingizi wa kiroho, na wewe Bwana utatuhudumia. The Bible says that the body profited nothing, it is the spirit of God that quickeneth us. Bwana, ukauishe hawa watazamaji wangu, ukawatie nguvu mpya, mfalme wa amani. Yoyote ambaye amechoka kwa barabara, yule mama ambaye amechoka, yule kijana ambaye amechoka, yule mzee ambaye amechoka, ninamnenea Bwana mwanzo mpya, ninamnenea nguvu za Bwana zikamshukie, ya kwamba akaanze kutembea tena na nguvu mpya. Maana Biblia inasema ya kwamba hata vijana watazimia na watachoka, lakini wale ambao wanakungojea Bwana utawapa nguvu mpya. You shall renew their strength. Bwana, ukaenda ukawa renew their strength. Ile biashara ambayo imechoka Bwana, naipumua ndani pumzi ya Roho ya kwamba ikaanze kufufuka. Ile ndoa ambayo iko na visirani, naiombea Bwana ikaanze kupata amani. Bwana, yale masomo ambayo yamekosa school fees, ninatangaza Bwana school fees ya masomo hiyo ikapatikane. Ile miradi ambayo imekwama, ninaikwamua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema ninaikwamua pale mahali ambapo kuna magonjwa Bwana, I speak healing in the name of Jesus Christ. Ninanena uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Yule ndugu ambaye hana tumaini Bwana, namnenea tumaini la Bwana, tumaini likapatikane katika moyo wake. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana akubariki sana mpendwa. Naitwa Pastor Jackson Siome. Kanisa letu linaitwa Apostolic Pathway Church of Christ. Tuko pale Jogoo. Namba yangu ya simu ni 0711 279 283.